Aya, ladies and gentlemen, tuko tayari, tuamke manze. Tuamke tukicho jamaa manze. Is the reason why we are here today. 1, 2, 3. Let's go. Let's welcome Kasaboss wewe. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Twende baba. Hey.
Ati kibamba sana, sema nini? So before we start, before tukae sana, nataka kila mtu akae kwa siti yake. So this is how we start it. Nikisema dem dead unasema fully dead. Dem dead. Dem dead. Mana boss. Mana boss. Na ni mmoja tu. Nikisema street unasema Vybez TV. Street. Street. Alafu ya mwisho nikisema baraza tunasema Media Lab. Baraza. Baraza. Street Vybez TV. Mara ya mwisho. Aya, sawa. So we are officially starting. We are officially starting. Na nimeambiwa nikae mbali sana na hii. And I want Steve nisaidie na hii. Hii kidogo hiyo. So I want to start by thanking everyone who has made it here. Nikiangalia hiyo namba hata naweza, I'm very sure my list imejaa. So I'm 100% sure my list imejaa, si ndio? We are all seats ziko occupied. So hiyo ni a win. I can actually confirm from the Baraza Media Lab yenyewe. Tumefika 70. Imejaa. Tujipigieni makofi guys. Tujipigieni makofi. So I just want to read this for you guys, eh? Kidogo tu, nilisema nitaweka kadogo isikakue too much. So, good evening everyone. Good evening everyone. Before anything else, I want to speak from the heart. And this is what I want to say. Supporting talent has never been about fame or profit for me. I sacrificed my own career because I believe in something bigger. I believe in giving young artists a stage, a voice, and a chance to be seen. Some people may say I'm using artists, but the truth is I'm standing with them. Every step, every struggle, every little victory, I have walked the road with them. Tonight is not my night, it's their night. Tonight we celebrate courage, creativity, and the raw gift of talent. And if there is one message I want you all to live with is, when we lift others, we all rise together. Hebu nipigieni makofi kidogo. One of the biggest challenge nimekuwa nayo since I started, we all know it. Tupigie Mnati Official makofi. Tupigie kijana Deko makofi. Tupigie Kasichana Karege makofi. Tupigie Mad G, the baddest makofi. Sizzla Kalonji. Sizzla, si Kalonji, una hata ni kula kichwa. Sizzla ako wapi? Mpigieni makofi. Pull up your tight skirt up. Mpigieni makofi huko kijana na mbogi yake yote. Kuna kijana mwingine ananijitanga Karatasi, na Karatasi abadilishe hii jina. Karatasi ya Jaba, wapi makofi? Ati sai a smile because anajua kuna rap battle mbaya. Kuna kijana mwingine anajipea majina mingi, Americana. Pigeni Americana makofi. Pigie. Aya, kuna kijana anajiita Treki. Pigeni Treki makofi. Kuna kijana anadhani yeye ni mkali sana, ati mistari mbaya. Pigeni mistari mbaya makofi. Kuna kijana huko nyuma anaangalia yeye, ananiangalia hivi anashindwa nitamtaja saa ngapi. Kijana wa Hale, pigeni Trapo makofi. Kuna kijana anaitwa Dadio. Amekuwa akijiita Daddy kutoka akiwa mdogo, naona na grow grow. Pigieni yeye makofi. Kuna kijana wametoka Mombasa, wamefurahia sana tumewaita huku leo na tume make sure wamefika huku. Pigieni kijana anaitwa Moose na Blackstone makofi. Niko na new signing anaitwa Sesco, new signing from Eldoret, pigia makofi. Tuko na kijana anaitwa Madgoe, pigia yeye makofi. Bado niko na Saddam in the building, pigia yeye makofi. Niko na kijana SMD Shidra, pigia yeye makofi.
Niko na Gali Mjuisi, pigia yeye makofi. Sasa niko na kijana amevaa balaklava, sitaki kumuita sana. Niko na huyo simuiti ndio asikie vibaya aseme ni sikumuita. Niko na kijana anapiga matatu vibaya sana. Na nilimwambia nikipiga 1 million ya kwanza kwa account lazima nipige tatu ya kibazu. Simuiti jina, asimame tumpigie makofi. Pale Nakuru kuna kijana ametoka Nakuru ako na tabia mbaya sana. Wanasema ati watu wanaulizangwa ni watu wengi wanaitanga vijana wetu waizi. Sasa yeye aliingia mali akauliza, nani mwizi hapa? Aya, sawa. Na niko na kijana yangu huyu naye ananisumbua, ni kijana wangu sana. Mpigieni yeye makofi, ako live TikTok. Aya, sasa nimepewa request moja. Nimeambiwa kila mtu akae. Mavela. Mavela nikishamuita hata sitaongea, ndio huyo. Asante Mavela, kaa chini. That's my big boss. Huyo akisema Kasaboss ukicheza na mimi inaharibika. Niko na kijana mwingine ananiangalia, sikuwa nimeona amefika. Hata sasa ati anaanza kufeel shy bana. Pigieni huyu kijana. Mnati umejua huyu kijana? Huyo kijana anaitwa aje? Anaitwa nani? Owade, makofi ya Owade. Aya, niko na kijana wametoka, wamekuja the first time on Street Vybez TV. Wametoka place inaitwa, wameniambia ni wapi hao vijana wamevaa drip. Wametoka si Athi River, Kitengela ama ni wapi? Kitengela, vijana wa Kitengela, wapi makofi yao? Nice one. Huyo atakuwa na shida nisipomtaja ati juu ametoka Kasarani. Simtaji hata ukaekae hapo sana. Pigieni yeye makofi. Jina yako ni nani? Shout it. Taliban mwenyewe. Niko na very beautiful sister lakini asiongee, asiseme kitu, juu sitaki mumuombe namba. Pali yako, pigia yeye makofi. Alafu I have my two watu wamenia company wa kutoka church yetu. Kuna Ayub na tuko na msichana mrembo sana. Sijui wako wapi. Najua mumeokoka lakini leo hii ndio mambo street ina run. Hebu simama tukupigie makofi. Huyo ni representative wa kanisa pale naabudu. Si unajua bila Mwenyezi Mungu si rahisi. Alafu sasa kuna wasichana wengine wamesikia shughuli ni ya Kasaboss. Wakasema tuwachukuliwe na Amerikana pale. Pigia wasichana makofi bana. Alafu niko na rapa moja anaimba na Kikamba sana. Shida ni mnasema Wakamba ni wazuri, wasichana Wakamba wanapeana vizuri kabisa. Pigieni Mboi makofi. Aya, sawa. So I can't taja majina zote, nimejaribu kuangalia tu nisisahau. Kama nimekusahau utanibuyia lunch ndio niweze kukumbuka. So guys, today is a big day for us. It's a win. We huyu lazima nitaje. Pigieni makofi kijana anaitwa Babu Nation. Babu Nation. So, sasa pigieni Kasaboss makofi. Today is one of my happiest day, I think in naweza sema in life, because when a journey inaanza kukaa ni kama sasa iko clear. Sizzla Kalonji, nakuitanga Sizzla Kalonji sana, ubadilishe hiyo jina. Yes. So he can really tell you that is one of the people we started with. They have been supporting me wakiwa na best yake sana. They come on my events. Yani, na kuna time tukianza tulikuwa tumesema tunaweza omba Palma mwenyewe. Ndio hao sasa. Huyo akae chini juu ako na tabia mbaya sana. Akipita pale wasichana wako anawaambianga wafanye nini? Pull up your tight skirts up. Okay, why I'm saying this is because when I started Street Vybez TV, from the small journey enye nimeanza nayo, we started from just freestyles, right? We never even got a chance to be kwa mahali kama hapa. Now we all know, hata nyinyi mnaweza jua, the hardest thing in life ni kuweza kuja mahali kama hapa, kama umetoka mahali most of us tumezaliwa. And you can imagine, Baraza Media Lab wametuhost hapa, wametuallow tuweze kukuwa na kitu poa. A lot of people wakakuwa wakisema pia, maana boss mana leader, Hiyo kitu nimetaja, natumia wasanii. Mimi mwenyewe nashangaa. I actually wanted us to do the maths hapa, ni venye wamekosa kuweka hiyo projection. Niwapatie pesa yote yenye Street Vybez TV YouTube ilitengeneza, which I think nishaifanya na wasanii kama kina Mnati. Iko kama kitu around ikienda sana 200 and something thousand, right? Hiyo ni for 4 years. When you divide it, ilikuwa inatupatia 5K per month. Na mimi hao vijana mnadhani wanakaa hapa wanakaa bure? Hao vijana lazima wapewe kitu bana. So I've been using almost like 30,000 per month to run this thing. When I calculate it, guys, I have been losing. Lakini one thing yenye vijana wangu yuko anaitwa Jomonavo alisema, sometimes baraka inakujanga vizuri. And I'm so excited when I see you talents mmekaa hapo chini na tumekuja tumefanya kitu. Lakini ile ya maana sana, si leo nimetoa form. Si haiteke kuna mtu analamba. Kuna watu hadi hawaamini. Kuna mtu alikuwa anasema Kasaboss ameweka hii kitu alafu hii 60K ibaki kwa management. Na kaa nao nikifanya nini? Na pia msanii, tunaita producer, tunaita videographer, wanalipana wakiwa na manager wao na kila mtu aende kwenye ataenda. Lakini tukianza sasa hivi before tuanze show, sasa iko karibu kuanza, be prepared to vote. Nimeangalia hivi nikasema Kasaboss nikichagua mtasema maybe nimepangana na mtu. So everyone is our judge today. You are the people who gonna vote. Utamark mtu wako. So these are the guidance of marking. Tunaanza na civic battle, then tutaingia kwa county battle, Nairobi, Eldoret na Mombasa. So niko na kijana yangu hapa ameniambia Kasaboss. Naangalia naona wewe unapea number 1 because mi husema I only work with the best. Mimi ni ule mtu nikiendea dem kama yuko group ya mademu watano, nataka ule ameweza kabisa. Nikishindwa acha nishindwe. Ama ni aje? So that's when nasema lazima we want to be the best. So tunapea tu number 1. Ndio next time ung'ang'ane zaidi. Lakini akaniambia Kasaboss, hapana, music is politics. Iko na politics kidogo. Mimi nataka number 2. Sitoki hapa kama sijamlipia audio yake afanyiwe na producer yako atalipa. Tupigie makofi kijana wangu Kamau mwenyewe asimame pale hivyo. Tumpigieni makofi. Kutoa pesa yake ya audio si rahisi. Yeah. Umeniambia number 2 asitoke hapa bila audio.
Habari zenyu. Mimi naitwa Kama, nimetoka Kasa. Huyu ni boys wangu from way back and nimekuwa nikiona kazi yake mtandaoni. I know a few of you guys. Nimemeet boy wa Harlem through you. Mi hukufollow sana online because umepush talent bigi sana. Na mi kitambo nilikuwa msanii, najua struggle zote za usanii. Kutembea juu ya kukosa Ferrari, kwenda studio, hakuna ni, so like hakuna kitu sijui. And si ati niko na nyingi sana, but nimesema tutashikana tuone place tutafikishana. So mi leo nitasimama na number 2, but it does not mean like ndio the only time nita support.
Wapi makofi ya audio bana? And we have our producer and our videographer mwenye amechukuliwa for today. Wasimame tu ndio tuanze kila kitu. Sasa kuanzia hapa hakuna mtu mwingine ataongeleshwa. Ni kazi ipigwe. So producer Amadu amenisaidia sana. Nilimchukua akanifanyia vijana wangu, kijana wangu anaitwa Kapao akapiga ile huku ghetto. Yeah, but unfortunately things just do happen. Then tumekuwa na vijana kina Jomonava, amekuwa na kina Deko, amekuwa na wasanii wengi sana anashikilia through me. Na I always talk of family. When we grow together, everyone has to grow within us, right? When we have a chance kama hii, let him be the person at least anatuproducia the audio, get something, because amekuwa kitupea. Senye tunalipa do kidogo. A good quality audio is 20,000. Yet tukiingia pale tunamwambia Madu, tufanyie na 15. Leo tuko na 10. Tunalia, but at last tunafanya kitu. Videographer ako sharp sana pia pale, so just stand up and wave. Nyinyi muongojee pesa. Nyinyi sasa unajua nyinyi mnakula tu pesa leo. Just wave, wave to us. Hivyo sasa. Are we ready? Vosti, mimi napendanga wasanii wangu waone hiyo kitu wanapigania. Iko wapi? Hebu leta tu confirm. Unajua tunaweza weka hapo wasanii bure na hakuna kitu. Mtu wa confirm wasanii, kaeni ready. We are just getting started now. This is the award for the whole thing is here so that mjue mwana boss mwana leader tukisema inafanywa na inaisha, si ndio? So somebody will be walking out with this. Majamaa, acha niwaambie ukweli, hata mimi ningependa nichuni hata kama nikiinde hapa. Hata nichukue viatu. Hizi viatu nimekuwa nikizivaa mwaka mzima, hata nyinyi mnaonanga kwa kila freestyle.
Na zija change. So if you get this money, it's just kukuonesha you can go somewhere through the audio video. It's because we want you to do it professionally. We want you to get a nice audio, a good video, and you market it. Uvae vizuri kwa video shoot yako. That's why tulisema hiyo ifanyike. Na nyinyi hamjasweat sana. Mulipatana tu show moja na mkakuja hapa. So hapa ndio mnasweatia, right? So just get this for today. Ile siku mtaenda long itakuwa 1 million. God atatusaidia. Si ndio? So guys, let's give it up for our first show. Hello guys, welcome to Street Vybez TV. And today we are hosting one of the baddest show inaitwa Civic Battle, lakini inaanzia na King or Queen. So we call it King or Queen Civic Battle. How does it happen? Mwenye anashinda anavotiwa na hawa watu wote wamekaa hapo. That is how it's happening. And how is it going? We're going to be having three kings. Tuko na wa Nairobi, anaitwa Deco. Tuko na Eldoret, anaitwa SMD Shidra. Na tuko na Moose from Mombasa. So, Deco, SMD Shidra and Moose, tuingieni stage. Aya, join, kujeni tukae hapa. Kujeni tusimame hapa. Aya, wapi makofi ya our finalists? Vijana, are we ready? So because you gonna be my judges, wenye hawata judge ni hawa wawili peke yake. Nyinyi wote ni judges wangu. Hii inaitwa civic battle. What is civic? Civic is about knowing who you are as a patriot, right? What you are supposed to do. Na sasa tuko na hii outburst ya Gen Zs. Do we understand what tunataka? Si ndio? 2027 itakuja. How prepared are we? So tunataka tusikize Mnati Official, nataka hapa tuangalie ni kijana mgani atatuweza kutueleza civically through how they do it best, through writing, rapping it, singing it. Si ndio? Na saa ya kuvote, utavote ukiangalia hizi vitu. Uzuri najua wengi amjuani vizuri. Sasa sitaki mfanye ile kitu ati mseme oh, mtu wa Nairobi, mtu wa Eldoret ama mtu wa Mombasa. We have always been doing it fair. In Street Vybez TV, Mnati can tell you, Sizzla anaweza kuambia sisi ni watu fair. Na ndio maana pia mimi nimewekea nyinyi mkuwe very fair. Sawa sawa? 80K si pesa ya kucheza nayo guys. Tupatieni mwenye anaifaa aipate. Because tukipea the right person inamaanisha whatever we are doing makes sense, right? So we're gonna be voting in terms of writing, venye mtu anatoa pia hapa, venye ana perform na kama anatumekia sense. Are we ready? So right now nataka mniambie tuanzie wapi? Nairobi, Eldoret ama Mombasa? Tuanzie wapi? Tuanzie wapi? Hawa anasema home team. Tuanzie wapi? Tuanzie wapi? Mombasa tukikuja. Mombasa tukikuja. Mombasa tukikuja. Tuanzie Coast. Tukuje Eldoret. Tukuje Mombasa. Ah, tuanzie Mombasa, tukuje Eldoret, alafu tukuje Nairobi. Aya. Aya, wacha niwaoneshe. Mwenye anasema tuanzie Nairobi akuje hapa. Moja tu. Ah, nice. Mwenye anasema tuanzie Mombasa akuje hapa tu. Acha tu tuoneshe. Ah, mwenye anasema tuanzie Eldoret akuje hapa. Ah, kuja. Wanakuru. Njoo hapa, umesema tuanzie Eldoret. Usijali, kitu ni rahisi sana. Ah, Mombasa ni moja tu, ashapata representative. Huyu ni wa Mombasa, so wewe ukae ile side. Ah, kuja hapa. So guys, very simple exam. Ngoja tuone nani atapata. So huyu anasema tuanzie Nairobi, si ndio? Huyu anasema tuanzie Mombasa. Huyu anasema tuanzie Eldoret. Sasa wacha niulize swali ya kwanza. Nataka nikuulize, ukishindwa unaenda unakaa tu. So kwa Street Vybez TV ni freestyle gani iko na views mob sana?
Blackstone.
Haya, umekosea. Twende tukae chini. Haya. Wewe, msanii mgani ndio alikuwa wa kwanza kupatikana na Street Vybez TV na akatrend sana in whole Kenya?
Kanambo Dede.
Amepata ama amekosea? Amepata. Haya, njoo akaa tu hapo. Tuna vet. Haya. Nataka unipatie jina ya msanii kwa Street Vybez TV mwenye alitrend sana lakini hatujui ako wapi.
Kasana ni saka sanka minigoro santa.
Amepata ama amekosea? Amepata ama amekosea? Aya, ni nani? Ni nani kuja? Wacha tusikie jina. Sitaki kusema ni mimi. Ni nani?
Ati one by one.
Dola Tariq, so umekosea. So very fair, we have to do it very fair, si ndio? So tunaanza wapi?
Naanza Mombasa na kuja Eldoret,
Tunakuja wapi? Alafu tunamalizia wapi?
Kayole, lakini tuko Nairobi.
Aya, asante sana. Wapi makofi yake? Unajua napenda mambo ya hii mambo kwa nini? Hapo huwezi iba. Na nimewauliza kitu common about Street Vybez TV, si ndio? So right now, are we ready? Mombasa, introducing artist from Mombasa, anaitwa Moose. Moose has been trending on TikTok na amekuwa akiamaze watu. He's not just an artist. He is talented. He can sing, he can rap, and he rules Mombasa. So right now, wapi makofi ya Moose?
Listen. Life is a journey, so you got to take it easy. Niliacha kucomplain, sasa naona life easy. Hakuna ajira street, but I try to keep me busy. Mambo ya kifala squeezy kama vipi sijihusishi. Nafisha shida zangu with a smile on my face, haina haja kujieleza, keep my hope in my faith. Mungu ndo anayepanga hata kama njia iko straight, I pull up my socks, I time my lesson, start the race. The line is still alive in this concrete jungle. Ndo ni fulfill my mission, lazima nitie mkazo kimasomaso, lazima nitowe jasho, napigana na distraction, most time don't lose passion. I'm moving in silence just like a Freemason. Daily niko fully na wanangu tuko pension. Ah. Oya, peace out jamaa.
Wapi makofi? Wapi makofi ya Moose? Moose, rudi pale kwa stage yako pale. Oh, nimeshajua. Hao vijana walikuwa wamezoea nikiwafanyia freestyle na wachocha pale. Si mnanionanga pale na wachocha na wachocha, kumbe walikuwa wanahitaji hiyo. Siwezi kuchocha kupata iteke na sipati. Right now piga makofi ya SMD Shidra. Wapi makofi ya SMD Shidra? All the way from Eldoret. Huyo ameniambia anatoka Eldoret pale na amekuja kurepresent Eldoret East Side. So East Side ya Eldoret. Are you ready for this?
Yeah. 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 Ati. Tufate sheria pia wafate sheria. Tuko kwa rodi penye njia panania, cheki kushoto kulia tena kushoto kulia. Walio nyuma ni we wanaangalia, ati try kureform yo unaweza badilika. Chukua vote ndo tukue na hakika. Corrupt leaders na wabadilisha. Choose wisely ni we watawakilisha. They gotta open ile siku utabisha. Often say true ukisema maanisha. Tuna come through wanashikwa na amnesia. Wana alafu tu juu ni masuta idu. Ukisonga songa nayo then ni masuta improve. Wajitambue na usitake kujiprove. Underwater ndo design ya kumove. Inshallah Mungu pekee ndo ana rule. Ukionyeshwa ishara never act like a fool. Ni kariali vile uwekwa kama tune. Very early namba jamo sio tu. Wafate sheria. Tufate sheria pia wafate sheria. Tuko kwa ground, tuko tafuta njia, cheki kushoto kulia tena kushoto kulia. Walio nyuma ni we wanaangalia, cheki wafate sheria pia tufate sheria. Tuko kwa ground tunataka ndanga njia, twende kushoto kulia tena kushoto kulia. Walio nyuma ni we wanaangalia, cheki najiaminia kama najipigania. Na bado amani nazingatia, cheki riba za wasoro zote ni za kukanyagia. Keep it real na kusonga bila fear. Kama kujenga nchi sisi ni mavolunteer. One nation no one can interfere, cheki vile wasele sisi ni one interfere. One nation no one can interfere. Ati umoja ni nguvu, tujifunze kupendana, kuelewana na kuokoleana. Tumetoka mbali but tuzidi kupambana, kuinuana usiku na mchana. Vision 2030 ilibaki kuwa jaba, na ukibanja unatumwa kwa baba. Another kid amepotezanga baba. Give back tunachia Maulana, ati tupate sheria, tupate sheria. Tuko kwa rodi penye nia pana njia, cheki kushoto kulia tena kushoto kulia. Tuko kwa rodi cheki najiaminia, twende tufate sheria pia wafate sheria. Tuko kwa rodi penye nia pana njia, twende kushoto kulia tena kushoto kulia. Walio nyuma ni wewe wanaangalia.
Wapi makofi? Eldoret. Aya. Aya, huyo ni Kama ameanza kucount pesa kwa akili. Ameanza kusikia tu 1 2 ikafika 30, akaona imeanza kuwa serious. Noma sana. So that has been Eldoret. The fire is coming. The fire is somewhere. But ametukumbusha Vision 2030 lazima ikuwe clear, right? We are judging from what they are saying. Civic battle. I want to hear civic. Are we ready for Nairobi? Wapi makofi ya Deco all the way from Nairobi? Deco mwenyewe.
Ati nikisema it's unasema Deco. It's. Twende kazi DJ. Ati gava, gava, aki gava, si mmetunyanyasa. Raundi hii lazima tupate change. Come 2027 tunabadili ukurasa. Sema gava, gava, aki gava, si mmetunyanyasa. Na raundi hii lazima tupate change. Sikia. Ati mayouth wako block, ati Jumawe ni shamba la Nairobi. Kusteal funds kwa gava imekuwa hobby. Tuko kwa Rotten Nation, kifo inabisha hodi. The last lap ndo atadai kujenga rodi, na bado watasteal na same same formula. Kazi ni TikTok, wanataka kuwa more popular. Tunakuita mheshu kitu treat regular, but enzi bado ni moto kama datasikia. Tushachoka, tumepita milima na mabonde. Kesi kubwa pita, mwenye atashikwa ni wagode. Mnalan kitu even though misi mode. Mayouth wako jobless, ndo maana tunapakana shonde. Mi mjumbe na muhimu nisipate karura. Chapa kazi si mwenye ana dimples kwa sura. Even though ni short story, sijadunga kaptura na nimemaliza hizo zingine, tupatane kwa kura. Sema gava, gava, aki gava, si mmetunyanyasa. Raundi hii lazima tupate change. Come 2027 tunabadili ukurasa. Sema gava, gava, aki gava, si mmetunyanyasa. Raundi hii lazima tupate change. Come 2027 tunabadili ukurasa. Hii ni ngoma fulani ilikuwa ya wasee wote wa maandamano. Kama tuna feel tulipoteza wasee wetu, this is the right song, si ndio? Na lazima tu stand out kwa kila msee. So nataka mnijoin kwa hii chorus, tuimbe pamoja for solidarity for wasee wote wenye walipass na kwa kila msee, si ndio? Haya, mna repeat after mimi, twende. Gava, gava, aki gava, si mmetunyanyasa. Raundi hii lazima tupate change. Come 2027 tunabadili ukurasa. Sema gava, aki gava, si mmetunyanyasa. Raundi hii lazima tupate change. Come 2027 tunabadili.
Ati huyo amesema haya, wasimame tu pale, wasimame tu hapo. Haya, kijana amekuja amesema gava gava, lazima ukurasa ibadili. Hiyo ikifanywa, mimi nasema hivi, naendelea kuambia kitu. When you talk about being responsible, let's make sure that 2027, we make sure we elect very nice MCAs from your wards. Make sure you elect nice MPs. These are the people who can fight for you. Are we together? Alafu sasa hao waweze kucontrol na kutii mwenye ako juu. Si tuko poa? So nataka uangalie hao vijana. Umeshaangalia kura yako, usiseme tafadhali hapa tunafanya KIBC na hakuna Chebukati, so ABC, kila mtu ni ABC. So umeangalia vijana wako? Right now nataka niite wasichana waende ile side ingine. Ladies, join us on the other side. Haya. Warembo, semeni warembo hai. Warembo hai. Warembo hai. We. So hapa iko hivi, ni rahisi sana. Niko na msichana mmoja anajiita West Queen na niko na msichana mwingine anajiita Gali Mjuisi. Are you together? Mmoja ni wa Nairobi, mwingine ni wa Eldoret, Nakuru Massive side. So this is what we do. It's a very sheer shift. Kama tumeanzia Mombasa tukikuja, sasa tuanzie Nairobi tukienda Eldoret. I think that's just fair na itakuwa ni rahisi. Energy imekuja ijakuja. Vijanani kama wamecount, si ndio? Haya, right now I want to give it up for Gali Mjuisi representing Nairobi County. Pigia Gali Mjuisi makofi wewe.
Kawe ni Mkenya.
Basi weka mkono juu juu. We ni mzalendo basi weka mkono juu. Ai, rangi ni tamu basi weka mkono juu. Taifa moja basi weka mkono juu. Ah, kawe ni Mkenya basi weka mkono juu. Kawe ni mzalendo basi weka mkono juu. Ai, rangi ni tamu basi weka mkono juu. Ah, taifa moja basi weka mkono juu. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Ah, weka mkono juu. Ah, wajibu wetu kulinda katiba. Ah, pull up, pull up, pull up, pull up.
Huyu msichana amefanya kitu mzuri sana. Amecount pesa kwa akili na akaona ile kazi anafaa afanye, lakini pesa ni kama inamkataa. So nataka nimpe chance nyingine awache kuhesabu pesa, si ni kweli? Juu already yeye ako very vocal, right? Aya, nataka tena nikufanyishe kenye nimefanyisha hawa vijana wangu. Hebu rudi pale nikuite tena, labda itatokea vizuri. Wapi makofi ya? Ya. Aya, njoo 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 hapo. Aya. Kila mtu akae tu chini vizuri. Sisi wote tukae chini vizuri. Aya, sawa. So guys, hawa watu wenye mnasimama mkitembea, mtavote aje? Wewe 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 wewe, kidogo tu kidogo, kila mtu. Awacheni niwaambie kitu, kila mtu akae chini. Sizzla, kaeni chini. Aya, mwenye anatoka nje akae chini. Huyo kijana anatoka nje akae chini. Kuja ukae kwa kiti. Nataka kuuliza swali. Tafadhali nikiuliza mfikirie. Count to 1 to 80. Wacha count 1 to 30. Aya, kila mtu akae chini tafadhali. Yo guys, there is something yenye tunaambiwangwa. Do you know why? Wacheni niulize swali before wasichana wakuje. Have you ever asked yourself why even corporates and very good people wanashindangwa kufanya kazi na people from our likely minded? Unanielewa? It's because ya hii kitu. Acheni niwaambie juu niko na nyinyi. Wanasemanga we are very unruly, number one. We don't have discipline na hatuna kitu inaitwa focus. Are you together? So most of you are artists here. One of the discipline tunataka ni make sure tu umetulia, kila kitu imeisha vizuri. Hiyo ni discipline number one. Number two, anytime tutaenda pale pengine, juu hapa tu ni kuanza tunaanza, lazima tujue kubehave. Unaona hiyo tabia ya kuamuka kutoka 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 kila saa inamaanisha hakuna kitu tunaendeleza. Focus, because nitawapatia muweze kujudge. Sasa utajudge aje na hujasikiliza? Are you getting what I'm saying? Because if I don't tell you, then next time we will not be able kuenda mahali pengine, because we want people to come and work with us. Or you don't want? Nataka siku ingine tukikuja hivi tuko na lunch vizuri, kila mtu anakula lunch, si ni kweli? Na kijana kila mmoja mwenye anakuja hapa anapata kitu. Ama hata mimi kama Kasaboss nawekewa kitu. Sasa sasa hii ni kusweat tu. So lazima tu create, and that's why I'm saying we have to be very patient. So everyone who is seated, tafadhali tukaeni tu hivyo. Na wenye mko live sasa, record tu kidogo, unaweka kwa mfuko, unaendelea. Hata mimi kijana yangu Vosti, record tu kidogo alafu unatulia. So nataka ni welcome hapa, kuna viti mbili. Makofi ya Mbogi Genje Militan mwenyewe. Sasa. Yeah. Nice. You can have a seat here. This is your seat and the other seat for your friend. You can just pull it up for them. Wow, sawa. Nataka tuendelee vizuri. Si tuko mahali, si ndio? We are somewhere, right? Hebu angalia rafiki yako umuulize, ama tuweke kwa hiyo ite tupe 10K. Wakileta mchezo tunaweka pale hiyo pesa, kila mtu akule akienda nyumbani saa hii. Ama aje? Ama pale pia nimeona kuna place ya kumochoa. Wewe mkicheza hiyo pesa itamocholewa yote pale. So turn to your neighbor na umwambie make sure umevote vizuri. Mwambie tu avote vizuri. Alafu sasa nataka uniangalilie neighbor wako asisimame na asitoke. Mtu yote mwenye atatoka kwa ile mlango tunamfanyia venye tunafanyanga kwa Street Vybez. Enda ukienda unajua kuna wenye wamepatana mimi wananijua kina Sizzla. Ni either tukomboka ama tukomboka, si ndio? But right now we are supporting. So tupigieni Militan makofi. Wapi makofi ya Militan Mbogi Genje? I'm hoping hawa wasichana wanafikiria ni pesa ngapi iko hapa. Juu nimeona hii pesa mwenye atenda nayo anaweza enda nayo rahisi sana. Rahisi sana. So I want to congratulate him. I think he's the only hao wenye wanakuanga kwa hapo top mwenye amekubali kukuja kwa shughuli yangu na hakunisumbua.
Hao wengine ni kama wanaona tunawasumbua, lakini thank you so much, Militan, feel welcome. Utatuongelesha baadaye kiasi. So Militan, pia wewe utakuwa unatuvotia leo, utakuwa unatuambia ni nani anaenda na pesa. Sasa una bahati, hautaweza kuvotia wale watatu, but kuna wasichana wanapiga civic battle hapa hivi. So make sure umetupatia the best girl mwenye anafaa aende na hii pesa. So right now tuko ready? Huyu naye ni kama anawaza, uko 90 ama uko wapi? Ni 80 tu. Ah, njoo sasa stage. Makofi ya msichana from Nairobi. Big up for Gali Mjuisi.
Kawe ni Mkenya basi weka mkono juu. Kawe ni mzalendo basi weka mkono juu. Rangi ni jamo basi weka mkono juu. Taifa moja basi weka mkono juu. Ai, kawe ni Mkenya basi weka mkono juu. Taifa moja basi weka mkono juu. Ai, kawe ni mzalendo basi weka mkono juu. Ah, weka mkono juu basi weka mkono juu, weka mkono juu, weka mkono juu. Basi weka mkono juu. Ah, weka mkono juu. Wajibu wetu kulinda katiba, kulipa kodi, pia kuheshimu sheria. Ufisadi siyo nguzo yetu, sisaliti nchi yako kajuda kwa Biblia. Tushirikiane tuwe sauti moja, kupigania haki pia usawa kwa wote. Tukemee chuki, migawanyiko, tujenge nchi yetu tukiwa na msimamo. Ah, kawe ni Mkenya basi weka mkono juu. Wewe ni mzalendo basi weka mkono juu. Ai, rangi ni jamo basi weka mkono juu. Taifa moja basi weka mkono juu. Ai, kawe ni Mkenya basi weka mkono juu. Rangi ni jamo basi weka mkono juu. Ai, taifa moja basi weka mkono juu. Ai, weka mkono juu. Ati correction, correction. Politician mi sioni accountability. Ai, correction, correction. Pesa za basari haziendi kwa community. Correction, correction. Policeman mbona hauna humanity? Correction, correction. Mbona serikali yetu haina clarity? Ai. Tunataka si tu shape hii community, chuki uhasama tukomeshe na ability. Tuungane tuwe kitu kimoja, sauti moja, pia malengo moja. Politician kaa hafanyi kazi aende, kiongozi kama ni mfisadi, kazi kwa vijana kama pangi aende, aende. Politician kaa hafanyi kazi, kiongozi kama ni mfisadi aende, aende, aende.
Wow. Huyo amesema politician wagaris siaka. Hivyo ndio tunasemanga. Na bado nawakumbusha vijana, 2027 msilale. Lazima tutoke to elect people who can fight for us. And trust you me, the reason as to why it has been going wrong, it's because when wanakuja huko mtaani, si unajua wazazi wetu wengi walikuwa tribal, hiyo si ni ukweli, hata nyinyi mnajua. Kama wewe ni Mkikuyu, Mkamba, Mjaluo ni wetu. Lakini Gen Z na hii voice yenyu yote, hii rika wanasema lazima quality, si ni kweli? Wewe umekuwa ukifanya nini, si ni kweli? Ile kidogo umekuwa nayo umesaidia aje, si ni kweli? Na hata si mkiangalia kuna mmoja mbele yenu anajengwa tu polepole tu, mnamuona kweli? Ati wanajifanya mjioni kweli, najitanga maana boss maana leader ya bure. Kasichana Karege ako ready kukuja. Wapi makofi ya Kasichana Karege all the way from Eldoret?
Woza woza as ati woza woza guys. I woza woza guys. I West Queen Vegas Finest. Listen to this ati I ni sahi tu tunatumika tu vibaya. 2027 tunaonyesha kwanza fire. Ni sahi tu tunatumika tu vibaya. Hiyo day ikikam na watoa kwanza siaka. Ni sahi tu tunatumika tu vibaya. 2027 tunatoa kwanza siaka. Ni sahi tu tunatumika tu vibaya. Hiyo day ikikam tulisema tu ni one time. The day before hatukujuanga our rights, but cheki sahi tumezicram in our mind. Tuko na right to protest na in advance, bora hatutaleta harm tukiwa down through the line. Shida ni police kutumia guns kutuharm. The other side kuna goons wanaleta jam. But sika used tusimike kama their plan to stand firm for our rights in this motherland. Skiza, ati ni sahi tu tunatumika tu vibaya. 2027 tunaonyesha kwanza fire. Ni sahi tu mnatumiza bila haya. Hiyo day ikikam na watu wa kwanza siaka. Ni sahi tu tunatumika tu vibaya. 2027 come. Skiza, skiza, skiza. Yo, yo, woza those. Skiza, Guys, woza woza guys. West Queen, Vegas Finest. Listen to this, ati ni sahi tu tunatumika tu vibaya. 2027 tunaonesha kwanza fire. Ni sahi tu mnatumiza bila haya. Hiyo ikikam tulisema tu ni siaka. Ni sahi tu tunatumika tu vibaya. 2027 tunaonesha kwanza fire. Ni sahi tu tunatumika tu vibaya. Hiyo day ikikam tulisema tu ni one time. Listen to this, ati 2024 ilikuwa new year. Mwaka ilianza na pressure mob kama nuclear. Nilipocheck size of life nianza kulia vile mademu walidai kiaga dunia. And reasons behind mulizisikia vile machali wa Naija walituibia juu ya ganji na mali and more ideas. Hatuna other option but ku wipe tears. Juu serikali ni ya manoko vile nasikia, bila ganji walai huwezi ukasikika. But mimi niko na hopes to ya bright future. Future inadai tu mademu wenye najituma. Mademu wa power si malaya kutegemea wa baba. The situation in the Western imeharibika. Ai, in the Western imeharibika. Ati ni sahi tu tunatumikia tu vibaya. 2027 tunaonyesha kwanza fire. Ni sahi tu tunatuonesha bila haya. Hiyo day ikikaa tunatoa kwanza siaka. Ni sahi tu tunatumika tu vibaya. 2027 tunaonyesha kwanza fire. Ni sahi tu tunatumika tu vibaya. Hiyo day ikikam tulisema tu ni one time.
Huyo amesema ni saa hii tu. Yaani ni saa hii tu. So by the time we are getting to 27, vitu zitabadilika sana, si ndio? Mumesema ma politician mnatoa siaka wenye wako na mchezo. Sasa hii 2027 ni rada, ni sai sai tu. So tumeingia ile segment ya kwanza kuchuja. Hii ni mchujo ya kwanza, round number 1. Ukiangalia pale, nataka uangalie kwa roho yako tu. Angalia yule kijana mwenye amekufurahisha, eka tu kwa roho. Nataka wakiweka hivyo kwa roho. Ako wapi kijana mgani ya mkubwa sahihi? Unaweza kuja tafadhali, nikikupea hii hakuna kusimama. Steve, nataka ulilete zile pen. Tumeanza na tunaanza na mbwembwe. Watu wanaonanga ni kama streets zitapanda. Mkiwa na maana boss, tulieni. Na wale wasanii mko na pressure kidogo. Mtu anakuona huko, mimi nimekuwa nikikukujia kama wewe ukiwa pale campus. Si ndio? Alafu sasa mtu anakuja amekuona ukitrend trend anaanza kuonesha ati Kasaboss anakutumia. Si ungemwambia akuje akutafuta. Alafu let me give you advice. Mtu akwambia anakutumia, mwambie tu kitu rahisi ni sawa. Kasaboss ananitumia, hata mimi nakubali. Hiki kijamaa kinatuambianga twende ma freestyle. Hebu wewe niambie watu tu watatu, hata mmoja tu mwenye umma saidia ukamvukisha boda. Umeniget? Ati si mnajua, si wameshakuja, si washawaambia? Si ndio? We muoneshe tu, nipatie msanii mmoja umetolea audio, umetolea video, umempeleka marketing, mnati knows it. Tumeenda ile radio station, inaitwaje zile ma radio station zile za huko? Tumeenda hata nini, zinaitwaje? 10 over 10 tulianza kuingia, sasa naona wanawaita. Sasa hizi wanawaita. Kitambo wako wanajua mko. Kitambo wako mnajua mko. I go by the name, mwana boss, mwana leader. And nataka mfanye hivi. Kuweni very fair, okay? Because it's the first time we are doing it. Don't be very harsh kwa the artist. Are we together? Tupeni mwenye anafaa, because hata nyinyi wote wenye mmekuwa Street Vybez, hamjai piga kwa stage kama hii watu wakiwa hapa. Na unacheza hizi sura za vijana si sura rahisi. Ndio uweze kusimama hapa upige tu hivi, unajua kuna kijana anakuangalia hivi hadi umake sense ndio afurahie. Unanielewa? Wewe kama wewe si Vybz Kartel, kama wewe si Popcaan, before ufurahishe kijana ni ngumu sana. Unanielewa? So right now nataka kopi kijana wangu. Nataka uchukue hapa. Nataka uende ukipatia, acha nikwambie wenye usipatie. Anzia huko nyuma. Usianzie hapa mbele. Nimeona hapa kuna marafiki wengi watavote vibaya. Anzia huko nyuma pale tickets zinaishia. Steve, where the pens are? Angalia. Ukipatia mtu hizi pen zote vile zimekuja, kuja kuja nikupatie nikuoneshe. Siri yako tafadhali, kuja. Hawa vote hao, wenye wana vote ni hawa hapa kwa audience hapa. Kuja nikuoneshe, shika before upeane, kuja mzito. Ndio kazi ungepea tu asomange, shika shika nikuoneshe. Peana kila row at least pen. Ndio mtu ikifikanga tu ashajibu, najua ashajua. Na hii side nani atamsaidia Steve? Enda umake sure. Chukua zingine, akipeana hii side wewe peana hii side. Kalamu moja moja kwa kila row.
Na uweke hiyo simu flight mode yangu. Aya, sawa. Usiamuke pale huko na msiongee. Nikiongea najua ni kura inaibiwa. Alafu ni pale tu pamoja una vote for your king na una vote for your queen. Na hii tunaifanya kia kina Chebukati. Ukimark kutuku tatu hiyo imeharibika. Kwa kings moja, kwa queens moja. Patieni mwenye ataenda kutu represent because you never know mwenye atashinda hapa, labda nitamua zunguke Kenya mzima. Yeah. Huyo ananiuza TikTok. Nice. Mana boss, mana leader siku zote. As we do so, my DJ unaweza kia watu soft music tu, soft music. Sasa mtakaa hapo, tutabaki tu na winner kwanza ndio waende wapumzike, tukuje tufanye final.
Unataka nini shots?
Mad Clan, Mad Clan, Mad Big Eight Side, West Side. Rapper money sing, yeah, hapa ni rapper money sing, ni rapper money sing. Nike hiyo beat ya nike hiyo beat ya drill, ni rapper money sing sing. Bro alienda meeting, kokejani na sipli, anadai shoulder pia alin vitu konza Mr. B, kama ni fight enda kwa ring, minko around minko within. Nike hiyo beat ya drill, ni rapper money sing sing. Bro alienda meeting, kokejani na sipli, anadai shoulder pia alin vitu konza Mr. B, kama ni fight enda kwa ring, minko around minko within.
Ayo, Chino, you again?
Manabuzi kutoka niko rada, mimi akili na si ati nyama, ndoyo bado ni mayuto na jaba, hizi rima jina busu watagaga, MGZ jina ni Obwaku, ukingakuna vujina kulaku, ukikatiwa kombato na madunya, ukiniliki daima inadedeki, niko chupi na kabosha nina Nike, uzimalize zitiwe nipinge, tukizidi tikotiko nikupinge, rape na kuzidi kuwa dalo, hata maona deliver to the people na maisha.
Check, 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 check. Check, check. Kuna watu wenye wako na yenye ni kama wamepatiwa the wrong one. Kama uko na ile yenye imeandikwa king na queen peke yake uko wrong. Inafaa kuwa na kina Deko. Kama ina majina za kina Deko, tafadhalini turudishieni, poleni. Poleni sana. Ndio hizi ziko na huyu. Chukua, chukua alafu uitishe upewe hizi zingine. Kama uko na yenye imeandikwa tu king na queen tupatie, upewe zimeandikwa jina. Kuna king za kina Deko, kina nani? Haya, kila mtu amepata. Let me confirm. Kama uko na kama hii, tafadhali rudisha. Haya, so kila mtu ako na yenye imeandikwa. Haya, nani kaa chini sasa? I don't want to see anyone getting up. Nani mwenye kama uko na hizi yenye nachukua, tulieni tu. Usioneshane, eh? Ati? Au kuna wenye hajui jina, wacha asikilizeni. Kila mtu amepata kwanza karatasi, ndio nataka kusema saa hii. Aya, nyinyi kujeni mkae chini kama amepeana nyinyi wote. Steve, kama umepeana kila mtu amepata, tukae chini. Tukae chini, tukae chini. Nataka tufanye hiyo kitu haraka haraka. Steve, kaa chini. Steve, aya, usiongee na mtu tena, tufanye kitu moja rahisi. Aya, sikilizeni jina ndio mark. Kwa Kings naanzia from Mombasa, anaitwa Mus. Mus Mombasa. Aya, Shidra Eldoret. Shidra Eldoret. Deko Nairobi. Deko Nairobi. Kila mtu ako sawa? Kila mtu ako sawa hapo? Aya, let's go to the ladies. Ladies, niko na from Nairobi. Inua mkono kuone. From Nairobi, Gali Mjuisi. Wenye wanamako wasichana. Umeona Gali Mjuisi? Umeona hiyo? Then we have Kasichana Karege ama West Queen. Pale nimemwandika West Queen. Mumeona West Queen pale kutoka Eldoret? Kila mtu ako sawa? Kila mtu ako sawa? Nimekupatia 1 minute. Niambie.
Wewe ulikuwa umelala nikielezana wewe. Madji, deal na huyu kijana mbio mbio. Kijana yangu huyo alikuwa TikTok. So, kila mtu amecast vote yake. Umecast vote yako. And remember, this might be happening. Hii ni kitu tunaweza kuwa tukifanya, so we have to make sure we get the best. Na hiyo ni kazi yako na wewe. Nilisema sitaki watu watatu wachague. So wewe ukinichagulia mtu mwenye si the best, uko na makosa. Na all of you are artists. Ni venye tu mkuparticipate na mnajua the best ni nini. Most of you are artists, that is it. So guys, kama mmemaliza, nataka nianzie kucollect huko nyuma. Na nani mwenye amepeana kwa wapi? Nyi wawili, to collect from one side and the other side. Let's collect them. Hapana, hiyo mambo ya kuvote imeisha sasa. Collect them. Haya, chukua pen kila mahali unaenda ukicollect, juu zitatumika tena hizo pen. If you have a pen. Yeah, so tuende tukicollect.
Mana guskizo toka niko rada, mleni ya kilo na si ati nyama, ndoyo bado ni mayuto na kaba, hizi ni majina kusu watataja, NGC jina ni Ugwaku, ukilaku na ujinga kulaku, ukikatia bado wanaminya, ukiniliki kwa nyuma inadendiki, niko chupri na mabosho nina nichwe,
Na bado kuna ingine mbaya. Kuna vijana sasa wanahemea tu mic. Na wengine ni kama wako kwa hiyo jina yao kabisa. Zito, unasemaje? Big up yourself sana kunisupport. Kuna vijana sasa najua wanajiambia, mimi ningeshika hiyo mic. Sinasikianga venye mnaniambianga wengine TikTok, si nyi wote hapa. Kasaboss, ungeniita au ni kidogo, alafu nakuja area yako na kuwekea beat unashindwa kuimba. Sasa hii kuna wenye tutapea chance wa perform pia very soon. Aya. Umechukua hizo karatasi? Sasa nataka niite Emily. Uko wapi? Kuja. Emily kuja. Hapana, wacha. Aya, niko na marafiki wangu wenye wametoka church. Hawa tu ndio tunaweza amini. Hawa tu ndio tunaweza amini. Kujeni hapa mbele. Kujeni hapa mbele. These are saved brethren. Kujeni hapa mbele. Hawa vijana wangu wengine wako saved ya 60%, 80, wengine 90. Wengine 10%. Mko na world boss hapa? Ah, siwezi weka world boss hapo. So wacha watupatie majina, wao ndio watatukauntia the votes, watatupatia the person mwenye ako na the highest. Watakuwa tu ni rahisi tu. Maybe from the paper wanaweza kuwa wanaandika tu jina alafu wanatumia ile statistical method ya kuweka tu ile two slashes. Si ndio? That is easier. So wacha watuambie, watusalimie jina. Tuambie jina yako.
Saseni, naitwa Miriam Katendo from AIC Kasarani.
Kuna mtu ako na simu iko na kelele. Let's observe order guys. Arudie tena.
Mko aje? Naitwa Ayub Kiari kutoka Kasarani.
So kama kuna video yangu ili trend nikisema niko single, hiyo siku yeye ndiye alikuwa ananikatia keki, wakanilazimisha niseme kama na date ama si date. Na hadi wa leo kuna watu wa believe niko single. Hii maisha ni ngumu bana. Haya, tunaweza kaa pale mtaakauntia hapo Steve, wapatie a paper and a pen, wa do the statistics. Wakifanya hivyo, naona wasanii wangu nimewachokesha sana, si ni kweli? Naweza waruhusu mkuje mkae ndio uanzange kumeditate. Haya. Are you ready for some performances? Sasa. Yeah, nice. Cool it down. Tuanze session number 2, kijana. So right now, guys, have you subscribed? If not yet, continue subscribing because it's getting messy. So right now, I want to introduce to us our ndio Wachebukatis. Hawa ndio wametukauntia votes. You can come. Tension moment. Hii nadhani tutaanzia na mwisho tu, si ndio? Tuanzie na vijana. Nataka mniambie, utatusomea ule kijana wa mwisho, wa katikati na zile kura amepata hadi wa kwanza. Tuanze na kijana.
Okay, naenda kuanza na wa mwisho. Has got six.
For the boys, the last one, akona 6 points. That is Moose from Mombasa. Number 2 goes to Eldoret, SMD, Chidra, 9 points. Then we have our winner for the boys. It is Deco with 50 points.
Aya. Wewe, enda tukae chini. So Deco, wewe ndio umechaguliwa mshindi, kuja ukae hapa mbele. So right now utatupatia the lady winner.
Sawa. So we have the queens. So total vote cast was 65. We have 5 spoiled votes. At number 2, we have Gary Mjuisi with 21 votes. And then number 1, who is our winner, is West Queen from Eldoret with 39 votes.
We, hadi mimi mwenyewe nasikia ni kama ni mimi navotiwa, sijui hadi nasikia roho ina tense. Sasa nyinyi mnasikia aje? So let's put it up for West Queen. Haya. Kaa side yako ile side. So the good thing about everything is that I'm not involved. You have been involved, right? So right now ndio the hardest point. Tutaenda election ya pili. So sasa mnaweza relax, tunakuja mwisho. So guys, I don't want to waste time. I want us to find out nani ameshinda hii kitu, si ndio? Kazi yangu ni kuleta mtu afanye mambo na kazi iendelee. Are we ready? Are we ready for the final showdown? Are we ready for the final showdown? So hii inaita king or queen. Hakuna rahisi hapa. Are we together? Kijana na dem. Tutataka kujua hii kitu inaraniwa na nani. And as we do this, I want to tell you why we are doing this. This is a show that might be always coming to you. And King or Queen is a show that we want to make sure that kuna vijana kutoka kila area code, Militan, except Tapanga ututolee watu mbalimbali kiasi nimekuona, tutapanga zaidi. So we want to have people from every corner. Tukuwe na mtu wa Kisumu, Eldoret, Nakuru, Machakos, kila mahali wakuje wa compete, tupate the best king na the best queen also from all the counties. Na itakuwa the biggest show, but we are just getting started and you guys are the pioneer. Tuko ready for the finals? Tuko ready? Militan, you are getting a chance sasa ya kuvote. Everyone else is getting a chance to vote. And this is the hardest time because I can imagine hao watu wawili hapo wanafikiria nini. Kuna mwenye anaenda home, but the good thing, hauendi bila kitu because an audio for the number 2 has already been given. Hiyo itatolewa. Lakini mi nataka tu number 1 apate hii do aweze kufanya something kwa music yake. Are we ready? Deco, umetense? Galimjuisi, naona umetense. Hey, Galimjuisi umetense. Ah, sorry, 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 sorry. Oh, mimi nilikuwa nimesha vote huku. Ah, hapana. Siwezi vote mimi, siwezi kubali. They are all my youth. So siwezi vote ya mtu hata mngenipea, hiyo itanishinda. Ah, hapana. Mimi nayo niko karibu kuwa taken mahali nimeamua tu nitafute pesa kidogo. Na hiyo ni kama ni sitaenda huko. Dema ananipea pressure ati nitafute do. Ni noma sana. Pressure imeisha. So right now I want kuamua nani anaanza wa kwanza. Wacheni niwaoneshe. Nani ako na coin? Hii ni ngumu, hatuwezi chagua vingine. Patia coin hapo, asanti. Kijana yangu.
So, aya, chagueni haraka haraka. Simba nini nini, we chagua, you are the girl, tukupatie opportunity. Ikiland kenye umechagua, you go first. So omba isiland kenye umechagua. Ikiland kenye umechagua, you go first. Nani anataka kuchagua? Utaanza? Deko achague. Ikiland kenye amechagua, ana go first. Sawa sawa? I think that's hard because everybody anaweza taka ikianguka kenye anataka achague. So ukisema kenye nini unaenda wewe. Head. Aya, let's kid, niangalilie. Iko nini? Head. So you go first.
Haya. Sasa kama uko na kura, tunasema oye. Mtu aseme oye. Oye. Sikia, ati koko na kura nataka usema oye, oye. Nataka useme oye. Kani wa change nataka useme oye, oye. Hiyo ni mbogi ya for change. Cheki, koko na kura nataka useme oye. Kani wa change nataka useme oye. Koko na kura nataka useme oye. Sikia, ati fuel na ma items zimepanda, uchumi imenigeuza duka Starmer, journalist wa ubambwa kwa scene, na hao ndio tupeleka na rada ya scene. Wawawa ni blunder, maandamano zilikam kama zinatumada, zile promises zote buda sasa ni blunder, mayouth na makamba lakini wanaganda. Sasa nishachafuka, sasa itabidi tumejipanga. Ni juzi tuliona waliwasha gas mbele ya mass pamoja Jona Matiagas, watoto class wakisoma ni Matiagas, walimu chuo ilibidi joa kuwe nas bas, maduka zimevamiwa, keja zimevamiwa, manzaji shipiwa, buda jo tumekaliwa, down to bei ya cost to down. Sikia ati koko na kura nataka useme oye, kama ni wa change nataka useme oye, kama ni for kura nataka useme oye oye. Hiyo ni mbogi ya for change. Sema koko na kura nataka useme oye, kama ni wa change nataka useme oye, koko na kura nataka useme oye. Sema hiyo ni mbogi ya for change.
Aya. Huyo naye ametoka kwa ngori. Kama uko na kura, na hivyo ndio itakuwa 2027 lazima make sure uko na nini? Uko na kura yako, si ndio? Let me tell you, the hardest thing is going on the same beat twice. I think as you artists, unajua that's the hardest. And that's why people like Vybz Kartel hamwezi wafikia. Juu Vybz Kartel anaweka beat mbili, anaua mara beat moja anaua mara tatu. Umeniget? That's why I wanted to go hard. West Queen, how do you feel? So right now, guys, allow me to welcome West Queen all the way from Eldoret. Makofi ya West Queen!
Woza woza guys. Woza woza guys. West Queen, Vegas Finesse. Listen to this, ati I'm the bad girl, I'm the baddest. I'm the bad girl, I'm the baddest. I'm the bad girl, I'm the baddest, I'm the baddest, I'm the ati na mimi ndo bad girl, shida sina ugangster. Na kwa hii battle tunajulo mimi ndo mfire. Sijaanza na cheki washagwaya, hata LD na si wote nilikanyaga. Na kwa hii mic mimi na rap bila haya, kila aina mistari zote fire. Mbaya mbaya kago za Maguire, Kasaboss wapeleke na marada. Kila area nikitokea waga mbaya. Rap battle ya kwanza nilinyakua hapo Las Vegas, zile enzi za Puma. I'm sorry, kwani hamkuwa mnajua? Shida si nyinyi, shida ni kutojua. Kutojua jua hamkuwa mnanijua, lakini nao nimekamkuwaosha. Mimi nawaosha tu na vibes za huko West Side. Ati West Side, huko West Side, I'm the bad. Ati I'm the bad, I'm the baddest, I'm the bad. I am the bad. I am the bad. Skiza, na mimi ndo West Queen, watoto kama sita na wameiva, si wote ni madiva. Wa kwanza Cynthia, wengine sitaita, na niko proud sikutoa hiyo mimba. Na kwa hii game sinajua mimi ndo teacher, ati teacher, na bado mimi ni mswita, na kani lines mimi natema zile vita, since kwa hii game mimi nadai kuwa mbeta, ati bita. Skiza, skiza. Ati ambita lakini tamu ni ya bata, na kani lotion mimi napenda kokobata, ati kokobata, kokobata, na kani rounds mimi napenda kwanza saba, ni saa saba nishachora namba 7, ni mic check 1 2 kaka haba. I'm the bad, ati I'm the bad. Ai nikapeti Alilike, nikalike pia, akanifollow, nikamfollow pia, akatuma fea, nikakunywa bia, na maji yake namshukishia, mtu wake ni wa kwangu pia. Niko na boys na bado niko soko na kama form.
Kuja tu hapo. Haya, mpigieni makofi. Haya. Sasa niko na swali kwake tu. Sawa sawa? Nyi wote mnyamaze, mtulie nijibu hii swali. Akinijibu vizuri, nitamwambia rudi pale. So nataka uniambie kwa hiyo freestyle yote, nataka uniambie pale umepiga kitu ya civic na umesema nini? Ah, tulieni. Nyamazeni tafadhali. Nataka aseme. Yes, cause nimewambia nataka kuwapeleka mbali, na kama hauwezi tulia utakuwa na shida kubwa, tutaenda mbali. Lazima tujifunze discipline. Discipline number one, wacheni aongee sasa. Taka yeye mwenyewe, cause you know this is serious. Are you getting it? Yeah. So tulieni tu, nyamazeni, nitauliza yenyu. Nataka uniambie pale wewe umetaja, hata sikutaja anything civic tu, uniambie, because you know it's a civic battle.
Okay. Kama utanipea last chance, nirudie civic.
Apewe last chance. Aya. But finally inanga last chance. Deko, utampea last chance? Ah, sawa, amempea last chance. Yeah, cause guys, we have to stick to the rules, si ndio? It applies kwa hawa wote. Juu unajua tungeenda hiyo side nyingine, kuna watu hapa mic wanaiemea tu. So, last chance.
Ay, woza woza guys. Ay, woza woza guys. Ay, West Queen, listen to this ati siri kalikali si ni za serikali, kazi kalikali ni za serikali, walipanga wakatenga ahadi mbalimbali, kazi ka vijana pia wakaahidi, mama mboga bodaboda pia wakaahidi, lakini zi ahadi wametenga hadi lini? Juu siku zinakwenda nachoka kusubiri. Ai, nilidai West Queen Power wakadhani napagawa, hii ndo power natumia kuunganisha mabro, naunganisha mabro nikiwa itatuma form hapo kwenye form pia topping kureform, topping kureform pia topping kuperform. Cheki vile tunaisha instead ya kuwakilisha, instead ya kuwakilisha tuko busy kuchoma picha, tuko busy kutumika ndo tubanje hapo Insta inaandika kama insha, ukitaka badilika. Ai, 27 set naelekea kila mtu kujipanga, tutokee jisajili kwa hizi chama.
West Queen uko na Kasaboss. Nataka uende mbali. Na ndio uende mbali, lazima nikuunde hapa. Itekeni kidogo utashinda milioni mingi. Nataka uniimbie ile civic yenye uliandika tukiwa county level. Hebu imbe. Leo niko na wewe. Kupata iteke ya ipeanangu hivi. Zu. Uliimba gani?
Hiyo tu.
Eh?
Ni hiyo.
Aiseme nataka watu wasikie.
Yo, verse ya kwanza ni hiyo, lakini ya pili ni nyingine.
Yeah, cause you know, just go and sit pale. Usimame tu hapo. So, let me tell you guys, I want to make sure that I have the baddest rap a battle in Kenya, number one. Number two, I want to make sure that I bring out the best artist in every area code. Unaniget? Now we have to stick by the rules. Rules are very simple. You have to be civic and you can't repeat kitu yenye ulifanya last time. Umenielewa? Because then inatoa ile utamu. Ni kama wewe upige ile yenye ulipiga last time, upige ile yenye ulipiga last time, upige yenye ulipiga last time, then we don't have a battle. I hope also for there are battlers, we are not repeating what we did last time, right? Yes. So, West Queen, I want you niambie, nifanye nini? Were you prepared for the final round? Do you have uko na hizo lines? Za ulikuwa umeprepare the first one yenye ulifanya, then the rules ilikuwa beat itafanywa mara mbili. So you prepare for the first one, you win as a king or as a queen. Then the final. Were you prepared? Just say it. Be truthful. I know you and I can tell.
I was prepared for the first one, the second one sikuwa nimemaliza.
So I want you guys, mniambie, how does it go?
I want you to be the judges, not me. How does it go? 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 Kuja hapa. Kasichana Karege. Sasa wewe kasichana Karege, West Queen. Wewe kweli unadhani 80K mtu anapeangwa tu? Angalia. Deep. Because you have a talent. The girl is really talented. Have you seen that? She's really talented, right? Why are you? Because mimi niko sure. Acha tu nikuambie siri. Hata wewe uko na bahati sana wewe. Kama ungepiga, unaona venye amepiga ya mwisho, yeye amepiga normal, right? Hebu imagine angekuwa amepiga hiyo Civic hivyo. Nani angekuwa amebeba hiyo dosa hii? Nani angekuwa amebeba hiyo dosa hii? Ingekuwa ni ngumu, si ndio? Sasa mbona umefanya tupatie kijana wenyewe pesa bure? Okay, amefightia ya the first one. The second one umempea mteremko, which is really bad. What do you have to say? Because now you are number two, you have to get an audio. The guy is a good friend of mine. Alikuwa anaenda mahali, but I am sure atafanya hiyo. So, mbona umefanya ikakuwa mteremko? Sasa hutaharibu kabisa juu kuna watu, you know I do audios and videos for Deco, right? Sasa si kila mtu ataanza kusema ilikuwa imedestiniwa tu achukue, na mimi nilikuwa nataka acha tu niseme ukweli. Hata wewe kama nakufanyianga vitu mara moja mbili. I really wanted a girl to go with this thing. I wanted a girl to go with it. So nataka utuambie wewe nani mshindi wetu? Sitaki kuiongea.
And Deco.
Na kwa nini ni mshindi?
Juu mimi ya pili sijapiga civic.
Number one. Na number two, uko umeprepare. Na I know you because I know you didn't, even if you have it, I don't know where it is. Hujafanya ya pili.
Acha sasa nikwambie ya pili nilifanya lakini sikumaliza.
Niambie ukweli, aha. Hukumaliza. But sasa unajua na wewe 80K. 80K si pesa kidogo majameni. Si ni mob, militant, si ni do mob sana ile. You have to work for it, right? But now, let's just finish it up vizuri. She's our second runners up na ame walk away with an audio. Deco, tafadhali. Tutakupea pesa. Si upe msichana tu hata 5K. But hiyo utajua. Patia tu msichana 5K.
Deko, Deko.
Utampatia, kuja hapa Deco. Akina muombea tu juu mimi najua it feels. Iko sawa majamaa? Acha asikie tu vibaya lakini iko hivyo. Deco, tufanye hivi. You guys, mimi ni allowini tu hata kama plans haikuwa hiyo. Deco, this is a girl. And I don't know why. Wacheni niseme ukweli. Unajua kwa nini probably ana nini mbili? Let me speak my heart for her and I know why I'm doing this. Kasichana Karege ama West Queen, hiyo ndio jina nilimpatia mimi, si ndio? West Queen tukiwa Nax is very talented but hakuwa na phone yake, ilikuwa imeenda mteja and everything. By the time nilikuwa natuma beat, when did you get the beat? On Wednesday. Eh? Hata alikwambia?
Mimi ndo nilimtumia hata.
Wewe ulimtumia? Yeah, cause alikuwa yuko ile time kwa group kila kitu aliqualify but akakuwa kwa off kabisa na siwezi mpata na mtu mwingine na you know where I can't find us. Unajua yuko Nairobi but alikuja kupata late. So mi naomba kijana yangu Deco na ile tu humility juu amejaribu akapita level ya kwanza, naomba tu mpatie 5K tafadhali. Nataka useme mbele ya watu.
5K iko sawa, nitampea.
Makofi kwake majamaa. Haya sasa, so you can sit down. So Deco, kuja tukuunveil. Unaenda aje hivyo tutakuunveil. So guys, nataka niwaambie kitu moja kuhusu kijana. Nilisema watu wakuje na battle finali. Akina Mnati hawakukuja, akina Owade walikuja and I thank you, you came and you are still here. Kulikuwa na Kapao, but a lot of you did not come for the civic battle. Karatasi alikuja but alikuja the other battle. Next time, don't take things for granted. So hey, Street Vybez TV, kwa hapa hivi niko na Militant, niko na wale wenye wamekuwa kitusaishia. Nyinyi ndio umetusaishia, right? Nyinyi ndio umetengenezea. Militant will be getting a mic very soon, utatuongelesha huko. But I want us to go and present this to the winner of today. So guys, you can follow me.
Hello, hello. Yes, habari zenyu nyinyi wote. So we are here to celebrate the winner of today, the winner of the 80,000. Stevo, you have it? Yep. So we want to thank you nyinyi wote wenye mmekuja leo, wenye mmekuwa kwa hii process, mkaimake ikuwe successful. At least I'm also happy another few artists wamepata something out of it, and that's really great. Wenye wametoka side moja, you guys, you can always share, but we are here to present. So this is a team that I called. I'm using, oh, okay, sasa. So this is a team that I've called to invite to fanya hii kitu. I have, these are my church colleagues. They are here na ndio wamekuwa wametu make sure wametupatia winner mwenye anafaa. And we have the street icon, namuitanga hivyo. Hao ndio walianzisha streets venye inafaa, Militant, and representing Mbogi Genje. I had invited them as my guest wale yani wa juu kabisa, and aliniambia, "Kasaboss, anything that tuna push talents ifanyike." So tutasalimia tu watu kidogo, alafu Militant will give us a vote of something, of thanks and everything for everyone, alafu tuta present the winner.
Hello. Okay, I want to say congratulations kwa mwenye ameshinda, and I want also to encourage the upcoming artists. Mjikaze, like you are doing a really amazing job. Kasaboss is our, alisema tumeokoka, pia ameokoka na kila mtu ameokoka hapa, sisi si ni wa Mungu. So whatever you are doing, jua kuna kesho. The artists that you are seeing, kama Bahati walianza kwa streets and now they are millionaires, they are doing well. So kila mtu anaweza fika hapo. So as young youths, I want to encourage you all, mgutie bidii na mjikaze, na venye mmeambiwa na Kasaboss, discipline ni kila kitu. Unajua the moment Kasaboss anaweza pata something that inahitaji wasee, na unajua atakuja among us aone this one is more disciplined than this. How you present yourself, venye uko ndivyo uta nini talent yako ita grow zaidi, because in the society pia sisi, if you are supporting someone, unataka mtu unaweza count on. Mbarikiwe sana and I wish you well na muendelee hivyo.
Habari zenu tena. Mimi sina mengi ila kucongratulate our winner of the day. Alafu nyinyi ni watu wa nguvu sana. Nimefurahia kuona mko na talent and you people are going far. Naenda mbali. Cha muhimu ni kujiamini na kwa kila jambo ambalo unaweza fanya and tia bidii na Mungu atakusaidia na tutakuona ukiendelea far. Mtakuwa wasanii wa nguvu katika Kenya, mjitie nguvu. Mungu awabariki.
God is good all the time. Nashukuru George Ajare kwa hii siku ya leo na big up Kasaboss kwa hii platform ya kunurture street talent. Unajua kila kitu inaanziaga chini na kila mtu mwenye ako juu leo alitoka chini. Kwa hivyo na kubig up sana Kasaboss na big up pia team yenye imefanya event imekuwa venye imekuwa mpaka saa hii imekuwa successful. Na big up kila youth mwenye amekaa kusupport, mbarikiwe. Na big up jo artist wote wenye wameparticipate. Kila kitu ni kutry na failure pia inakuwaga part of the journey. Juu safari ikuwagi rahisi, lazima kuna kuanguka na kuamka. So kama hujapata leo, kila mtu ako na day yake na day yako itafika. So na kutry ndo kujua. Juu lazima tutry ndo to learn venye tunaweza win hiyo battle next. Kwa hivyo big up, usione jo ni kama umekosa ati hakuna venye uko. Kesho ni siku yako. God pia amekubless pia na talent, na siku hizi unajua skills na talent zinalipa. So ni fiti sana pia sometimes si kama youth tunajijua, tunajiangalia ndani yetu, God ametubless na nini, na tunaitumia vipositive kujibuild na kubuild pia mayouth wenzetu wale wako kando yetu. Kwa hivyo Kasaboss, big up sana jo, umekuwa ukiduka zifiti, na mimi na big up jo na hawa artist wote wenye wametokea. Kila kitu huanza hivi, kila kitu hukuwa na mwanzo, hakuna kitu inaga mwanzo. So mwanzo ndo ita determine end itakuwaje. Kwa hivyo tujitume kila siku, tujitume juu siku yetu ina walk, na the more unajituma ndo itakuwa. So keep moving. Unajua ule mtu mwenye ana move ndo ufika tu, usipo move hautafika. Kwa hivyo hii movement venye mna move, move hivi daily. Kwa wale wametoka Coast, big up. Jo unaona mmefika. Big up pia wale wametoka LD, big up pia wale wametoka Nax.
Tushikane tu hivyo pamoja na miudai daily ni youth for youth, na tusisahau mziki. Mziki is all about consistency na discipline na patience. Kitu ya maana sana ni discipline. Lazima tukuwe na discipline, discipline ya time, discipline ya venye unajibeba, discipline ya venye unakaa na mbogi yako. Na pia kitu ingine pia si kama youth, ni fiti sana ukuwe watchful na kampani yako, mabeste wako pia wana determine. Juu Morio pia ndo anaweza kuchanua, Voke unaweza juu unajua saa ingine unajua God ame hide vitu mingi ndani yetu, saa ingine ni ngumu si kudiscover nini kitu God amenipea, lakini ule ukiwa na Morio mpositive na Morio pia anakuwish well na pia unamuwish well, anaweza kuonyesha direction pia, si ndio? Na pia jo tuweke God pia mbele, juu God ndo anatupea hizi vitu. Na mimi naomba jo God aendelee kuwa strengthen, muweze jo kufikia goals zenyu na dreams zenyu. Siku zombo youth for youth, God our bless na God our guide. Siku zombo.
Nice. Makofi mzuri ya Militant Mbogi Genje. So, to those maybe before nipeane hii, because it's the last one, nakushukuru Militant, and we are really happy for you to be here. You accepted to be here, support me, Kasaboss, support Street Vybez TV, and hiyo ni kitu moja na kula job. Nilitoa sehemu kadhaa na wewe ulinionyesha hadi one time. Ni wangapi walipost hiyo poster? Very few can post. I know Mnati posted. Yeah. But Joker alipost. Very few posted. But he posted it and he's here. A lot of people can't do that. Me, I know. Kila mtu anaona gambo kama msee mwingine anaona, ai nini mbona ni support, but you came. We don't know each other much. Tunajua na kimziki na kikusapotia na kitalent. Tulimeet na umekuja kwa mwito wangu. Mimi kama Kasaboss and Street Vybez TV, anywhere you need us, we will come. And ametutolea 5,000 kwa wale artists wali battle. So thank you so much. At least when walikuja ka battle tena ile ingine, wame go out with something courtesy of Militant. Then also tumekuwa na our team from AIC Kasarani. That's where I go to. We are all born again here, and that's where I mean I serve. That's where naambia God anisaidie niweze kupush hizi talents sana. And God ndio unisaidia kufight hizo battle. We tunashiriki pamoja pia, ametutolea 2K. Tumeshukuru sana. And Kasaboss na mimi nilipandisha na 3K, so at least there are some boys wamepata kitu. But right now we are here, and I want to thank also Baraza Media. Baraza Media have played a role in this. They have made sure at least tuko na hii space hapa. Si tuko na hii space? Na vitu huwezi jua, si tunaweza omba tena tupatie space zingine zaidi. Imagine tukikuwa na ile ya Mombasa tuitumie vizuri, wako na ingine Kisumu, kila mahali tukiwa tunazungukanga. It can be really nice and you artists will enjoy. But right now, my people, I want to bring, naangalia ile kamera, kamera inaniona vizuri. I want to introduce the winner of today. Hands up, kila mtu tuinuke, tusimame, tupigie kijana makofi. Deco, Deco, and Deco akikuja. Deco, Deco, Deco. Kuja hii side, Deco. Ende your side. Kamini kayo ya hiyo hivyo hapo. Aya, sasa. Sasa shika hapa Vosti. We can all get seated. We can all get seated. So, Deco, congratulations. Not that Vosti achana nayo. Congratulations. You are the winner of 80,000. 60K is audio video. We want that video. Now the two great songs that zimekufanya ukue what you have been today. We want one of the best. Na utaiproduciwa na Madu kuja mbele and your videographer. Mkuja hapa nyinyi wote wawili. Kindly, Madu and our videographer kujeni. And yeah, this is how I want to balance it. Stevo, leta pesa. Sitaki msanii anipigie simu baadaye. Yeah, so makofi ya producer wetu wa Madu na videographer wetu. Watajiintroduce baadaye. Nataka kuwapea kazi. Nishikie hizo, thank you. So, Street Vybez TV and Kasaboss, I want to big up Lenskid, our video director. I want to big up Stevo, anatusaidia pale kwenye other things. Tunakupresentia our winner of today, and that is Deco. Deco, shikilie upande ukiwa hiyo side. Deco is the winner of 80,000, 60K audio and video, 20K cash prize. So the huyu DJ ni rafiki yako Deco. So 20K hiyo tunakupatia, unaenda nayo kabisa. Angalia ile bahasha iko slim kabisa. Iko slim kabisa. Ni hii.
So Deko, this one is your 20,000. Shikilia hiyo ikiwa tuko hapo. Mr. Kideni na msanii. Makofi yake ya 20K yake. Aya, Amadu, kuja usimame hapo kando yake. Nataka mumfuate after hii. Videographer, niambie jina yako nikumbuke vizuri.
Simba Montage.
Noma sana, kaa kando ya Amadu hapo. Nyinyi ndio nitawaweka mistari nisipopata kenye nataka. So, Deko, umeona hapo pameandikwa nini hapo chini? Ah, sorry, ya kwanza 60K is for what and what? Yeah, I want your audio, make sure inachanua majenzi. Na umesema kuhusu kura, kuhusu nini? Amadu, that is what I want, okay? So, patie 60K yake. Take your 60K. Patie hapo mbele kila mtu akiona, shika Deko. Sitaki useme oh ama nini. Mimi nakusaidia kushika hapo. Shika ganji yako, mpatie. Mpatie tu hapo ajishikie. Congratulations Deko. So, hiyo ni yako, jishikie. Hivyo tu. Mimi sitaki kesi na mtu. So that is your 80,000. 60K is for audio and video. Amadu aliniambia audio atakucharge instead ya 20 atakucharge 15K. Okay? Videographer wetu alisema anachargingi kuanzia 50 40, nikamwambia bana tunasaidia vijana, akaniambia ataifanya na 25K. That is, was it 25 or 30? 25K. That is what we agreed. Okay, Deko? So 25K plus 15K ni ngapi Amadu? 40,000. 10K ni yako ya kuvaa. Kwa hiyo video tukiona umevaa upuzi tunamtandika. Tunataka apate a full point ya hiyo pesa yake yote. Tusisumbuane. Si vijana wanafanyanga video na hawana manguo. Hiyo 10K ni ya budget yako ya nini? Ya manguo. Then 10,000 ni ya marketing. Mimi ajifanyie hiyo kazi ajue venye ata market. Ama aje mnati? 10K ni ya marketing. Unaweza lipa mnati 10, 1K akiwa pale Dapstrem anasema jina yako. Hata Street Vybez TV unaweza tulipa dhao tukuwekee kwa community. Ama aje unaweza ambia Militant pale Mbogi Genje tunakulipa hata kakitu buy kitu tukuwekee pale. Now you will market your own way. We want the artist to experience a full way of how you are supposed to do your music. Militant, you know it. An audio, a good audio, a good video, and then uvae fiti na pia na ni kitu imekuwa ikisumbua vijana. I know you have been helping a lot of youths to do the music. Now you have that chance. If you guys venye mko hivyo watatu use that money well. Next time kama haitakuwa mzuri, next time ni mimi nitakuwa na make sure nimeangalia. Sasa nilisema nijitoe kwa pesa ya wasanii, nisiingililiwe mahali popote. Ingekuwa ni kasichana ka reggae West Queen, ingekuwa ni nani alishinda, mimi ningewaacha hivyo msotiane. Nilikuwa nakwambia bei ndio asikakugonge juu videographer aliniambia Kasaboss, mimi natumia vitu equipment mingi bana, nafaa ikuwe ni 40 50 kupangambia bana, we are supporting talent, akakubali. So having said so, make sure after this you sit down, get it sorted and nimeshukuru sana. Wapi makofi ya kijana? You can have that one after. Steve uko wapi? Pigwa picha nayo, tapigwa picha alafu from there we are done. Do you have that photo? Asanteni sana. Nisichokeshe wenzangu, we can all get seated. Thank you so much. Acha tubaki na Deko. Aya, wapi makofi ya ambao wanakaa? So you have that photo? Do you have that photo? Kuja hapa, kuja huko. Simama hapo ya, hapo hivyo. Wajue tulikuwa baraza bana. Ah, shika hii uniwekee huko nipigwe photo mzuri. By the way, you should get a nice photo. Nilikuwa nimeshika mic.
Nadai ni step kwa bunge, ndio hiyo bill watu wote wasiunge. Watu wa yes wote ni wavuruge, tujenzi on set labda watoke nunge. Hasira imejaa na bonga kitu na feel, tuliwachagua kumbe hausi watu real. Pole pole unachekiwa na tukil, last week nasikia walipitisha finance bill. Nimechoka hata tu nikuje Nyayo. Asante sana Mr. DJ. First and foremost nitaanza kwa kushukuru nyinyi mafans wote wenye mlikuwa mmekaa hapa na all the artists wenye pia wako hapa. Actually majority of us wamekaa hapa ni wasanii. Nitatake your time kuwashukuru na kunivotia for this win. Also to my fellow rappers wenye tulikuwa kwa Civic Battle, na we encourage to work more harder pia. Hii si end yake. Pia mimi nishakuwa kwa zingine nimekuwa nikipoteza. Hii pia ni bahati yangu, najua God pia anawafungulia njia zingine greater than this, si ndio? Alafu nataka ni big up Militan. Militan tusha interact naye kitambo, hata nilikuwa naambia Treki.
Like, but indirectly. Militant tulipatana naye 2018 but through a friend, Tim Nare, kama anaweza kumbuka. Na hiyo time tulikuwa tunasumbuka sana na mambo ya audio, mambo ya video actually. Tulikuwa tumefanya audio, tumekopa, tumekopa, then tulikuwa tufanye video. We approached Militant manze. Militant ali take time yake, akaongea na Slambo, tukashutiwa video. Militant came akasupport, hata akatubaia food. Tulikula courtesy of Militant, na pia akakam kwa vida. So nikimwona leo pia hapa akisupport streets, si kitu anaifanya leo, ni kitu amekuwa akifanya, na manze God azidi kukubless sana na sana sana kabisa. Kasaboss kwa tu mpole. Yeah, haya. Alafu napenda pia nishukuru my team. Niko na wase wamekuwa wakinisupport sana. Nikienda events, nikienda battles, they are always there for me. Starting from Amston, we have Tinping, we have Irene, Mrege ameenda na wengine wote, nataka niwashukuru sana. Those people have been working really really hard. Also is my DJ, DJ Obi, is my assistant DJ, DJ Uji, is my videographer Lens Kid also, and is my photographer Mandops, lazima ni wa big up. I have a whole crew. Alafu pia nataka ni big up Mnati Official. Mnati aliniconnect na Kasaboss way back in school. Na ndio nikwambia hizi vitu msee hafai ya give up. Tulikuwa mimi nilikuwa fresher, nilijoin MKU. Tukaekwa kwa rap battle. Manze Mnati aliniosha vibaya sana. We, tumerap, wanauliza wapi nduru ya Deko? Hakuna. Wapi nduru ya huyu? Kila mtu kwa shule. But siku take negatively, nilitry niite Mnati kando, ni learn amekuwa akifanya hii kitu aje, ndio pia mimi next time nikipanda stage naweza get similar thing. Na anaweza kuambia the next battle nilimkanyaga vibaya sana hapo MKU. So ni poa nililearn notes from him na bado nazidi kutake notes, na he has been a brother to me ever since, na kani connect na Kasaboss, na thank you Kasaboss kwa kunishikilia. Wapi makofi ya Kasaboss? A lot of wase wausema Kasaboss anatumia wasanii. Nimesikia sana kiemphasize on that, but it's not, it's contrary, kwa sababu sisi actually ndo tunatumia Kasaboss. Cause mimi nitakuwa na release ni mtext naambia ni aje si unipostie, anipostie. He has huge following, more than 289,000 followers, si ndio? Hapo niko rada kama wewe mwenyewe hujui. 289 followers on TikTok, wengine Facebook na Gram, na take time yake kutupostia songs huko, ku mention our names, that's marketing, na hiyo inafaa ichajiwe, but he does that free. Kukuja hapa kama wasanii anatupatia hii platform, it's very very big because wasee wengi sana hutamani kukua hapa kwa Street Vybez TV but hawajaipata hiyo chance, so lazima tumshukuru sana. Alafu pia nikimalizia nataka nishukuru Amado on the beat. Amado pia nilipatananga naye 2019, but mimi muziki yangu nimeanza 2023 kama Deko, lakini 20 hiyo time nilikuwa group artist, nikapatana na Amado. Amado akanishikilia sana, akanisupport. At times naweza kuwa niko na naweza mpelekea ngoma studio, anaambia tusiifanye hivi tuifanye hivi, namsikiza tunaifanya, outcome inakuwa iko poa sana. So big up to Amado for that manze, kwa kunishikilia sana. Na God bless, asanteni.
And I'm really happy. Congratulations. Na wewe mwenyewe umesema unafaa kuwa na marketeer. Uniweke hapo kwa hesabu ni pay 1000 ya marketing. Nenda uka pesa yako skuli. Hiyo usinipe hata bob. All the best, you can get seated pair. Amadu, tafadhali usiende nyumbani bila pesa yako mzito. Mkiwa na videographer, hebu kujeni juu mimi nienda dawa audio na video. I want this thing, we are Street Vybez TV. We have to make sure that everything is clean. Militant. Si unajua ikitoka hapa venye watu wanaongeanga. So I want Amadu and a videographer, kindly kaeni pale, mpange mambo, kila mtu asotiwe. Mimi nataka ni kujeni mnipee siku mnanipea project. Wenda ukae pale, usitoroke. Just come and tell us when you're giving us project. I want it to be very fair. Mtu asiseme Kasaboso, Kasabosa, kuna tu vijana. Kujeni hapa Amadu, kujeni hapa mseme siku. Haya, hii project ya audio tunapata lini? Na ikuwe audio ya civic. Mimi nimesikia kijana akisema mambo ya kuchukua kura, si mlisikia? Akasema vitu mob. I want a really nice audio that will take the everybody hadi 2027. Tunapata lini audio?
Ya, sasa ni aje wase, tunaweza anza kurekodi Monday. Deko, Monday uko sawa tuanze session? So tunafanya session Monday.
By Thursday itakuwa audio iko sawa.
Kamera. Monday, Thursday iko sawa. Asanti. Twende hivyo. Videographer, you do a great job. Niliona kazi unapiga poa, iko nice. Nataka utuambie na wewe. Na umetupromise one video for a boy from Mombasa. Ako wapi huyo kijana? Alishatu promise hiyo. So now, I want to know when will you get, wamemaliza Thursday. Ule kijana nyinyi ndio mnampanga. Video unaweza ifanyia hiyo weekend, ikimaliziwa mpige weekend. Sasa utuambie kama ikipigwa weekend tunaimalizia lini?
One week.
After?
After one week from shoot tumemaliza video.
So in short, wachana na hii weekend, the other weekend nitakuwa nimepata kila kitu. Asante sana. You can have a seat. Enda mpange huko kila kitu. Aya, ukiwa tu hapo nataka utuambie jina. We ni nani, tumalizie masaa yetu imeisha hapa. Ukiwa tu hapo.
Sonia Jeni, mko poa? Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph, but stage name naitwa Obi the DJ. Nashukuru sana Kasaboss. Najua kuna ma DJ wakali ambao ungewa consider kwa event yako ya siku ya leo, but you decided to choose me not because I'm the best, but at least to uplift me. Mi Kenya nitasema kitu moja, mi nimekuwa kwa game kuanzia 2017. Artist bana, hey, packaging ndio kitu muhimu sana. Umesikia Deco ako na DJ, photographer, videographer. For example, tulikuwa event ingine last weekend. Deco alitu transport sisi wote, si kwa matri, alituchukua timu yake sisi wote. So packaging yako ni kama jana naambiwa na tuna receive ngoma za wasanii. Msanii ananitumia ngoma ina video nasoma AUD 2025. Seriously. So tujipackage fiti na kofiti. Asante sana.
Feel much welcomed. I like it ukiwaambia ukweli. So, Street Vybez TV and Kasaboss, I work with loyalty. People who come and help my youths. Wenye wanafanyanga vijana wangu vitu bure. Kukiwa na chakula, lazima wakae kwa table. Vybz Kartel alisema, everyone who is in the game must eat. Siwezi enda nichukue producer hajai nitolea vijana audio bure. That guy has been doing so yes, yenye kuna pesa militant, wacha akule. The videographer the same. He has also been a DJ. Anafanyia hawa vijana, anaenda nao, anaitiwa hata pali hakuna do, anatokea anapewa do kiasi, mbona asikule leo hata kama ni hiyo dhao mbili dhao tatu. So that's how I work. So our time iko up hapa and I want our small sister akuje atuvotie thanks na atufungie na maombi. Then from there takuwa nimeshukuru kila mtu for coming and wenye wamemalizia show ndio wenye walikuja show, but kuna wenye wameniomba ruhusa, walikuwa wanaenda some other places, na pia wao wamefanya kitu ya maana sana kupitia. Simuona vijana wamekuja kanisupport. Ni ngumu kijana militant, unajua ache shughuli yake akuje na tujamlipa. Nikisema hivyo ungekuwa umefika hapa. Emily, this is our last born. Kuja ufike hapa. Hakuwa hata ananisikia. Huko unanisikia? Kuja utupatie vote of thanks na utuombee, utufungie show isha. This is our last born. Ndio last born wetu. Aya, sawa. Vote of thanks, waambie kitu kadogo kunihusu, alafu ufunge na maombi.
Saseni. Kama umesikia mimi ndo wa mwisho kwetu. Naitwa Emily. Yeah. So guys, nimeona you are really talented with what you have been doing here, and I really hope that mtashikilia hiyo, msi give up in every nini. Unajua kunakuwa na challenges here and there kwa hii journey ya music and all that. But wewe relax.
Umejulia wapi na uyuko kwa muziki?
So yeah, so mshikilia hapo, mko talented sana. And about this man, he started hii maneno kutoka kitambo and I'm really proud of him venye imefika sahi, imefika, we didn't expect itafika at this point. We are really proud of him. Ilifika time like even ilikuwa an issue because pesa anapata tu hivi kidogo anarusha hapa kwa Street Vybez hadi inaleta ngori. So yeye alikuwanga anajua he had alikuwanga na he wanted to achieve something and aliweka kila nini yake hapo kwa nini, all everything that he got aliweka hapo effort.
Ebu waambie venye mama alikuwa ananiambia ni wachane na nini.
Yeah.
So it's just a tricky question. Some of you will be here claiming That Kasaboss is just doing it. There was a time it was an issue kwetu, mamangu ananiambia ni aje, wile do yote yenye unapata, me I'm employed guys. When you see me maybe looking good, me I'm employed, I get money. Na mimi si wote tumetoka kwa ngori, but mimi nilichagua masomo. You have graduated. Cheza na pure maths. Sometimes I look at you guys, I got A's in maths, physics, chemistry, for example. I'm just saying it. So my mom anakuwa na shida juu alikuwa anaona, si mnajua tukiwa ghetto lazima usome na bidii, wazazi wana believe hivyo ndio uto. So mimi nimemaliza chuo lakini niko kwa street nasumbuana na naweza andikwa nipige shughuli safi. So mimi nilikuwa nimekatazwa hadi kufanya street vibes. But mimi nilipigana nao juu inakulaga do yangu, hainipatia kido. Sikai venye nafanika, napataga kichele kizuri kiasi, but I spend over 20 30,000. Kama hata kama napata tuseme kachwani. Sasa nimebaki na do gani nafanishi fiti. So when you see me doing this thing guys, nipeni heshima. Juu inanirudisha nyuma na nazeeka militant. Si mimi nakuwa mzae. Nafaa kuwa na keja yangu, so ana shughuli zangu. So when you see us tunata militant amekuja hapa ametoa do yake. Tupeangeni heshima. Kuna battle mingi sisi tunapigana nazo, tunajaribu kumake tu kitu moja ya happen. Malizia tuombee tumalize tuende.
Oh, niombe sasa.
Aomba sasa.
Tuombe, wenye mko na topa mnaweza toa. Okay, let's pray. Our Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, we come before you this evening. We thank you for each and everyone who is here and the ones who had left, who had come. We thank you for them and thank you for the protection that you have given each and everyone since we started. It's been a achievable event and we thank you for that. You have been with us since we started and we are seeing the end. We thank you for that, Jehovah. As we departed to go back to our respective areas, Jehovah, may you be with us, protect us during the journey, and enable us, Almighty Father, to give thanks to you when we reach our respective places, area, because it is by your hand that we are living this life safely without any problems. We pray that you're going to continue enabling Street Vybez to grow and grow and to enable this talent of this young youth, Almighty Father, to grow, and we'll be thankful for that. In the mighty name of Jesus, I do pray, trust and believe. Amen.
Asanteni sana. God our bless. Kila mtu afike home safe na nashukuru sana. So right now tutatoka tu vizuri because of time. Tulikuwa nafaa tumalize by 6 but wametuallow tufike hii time yote na hatujasumbuliwa. So next time tukikuja tukuje na mabeshte wengi na itakuwa iko poa. Thank you so much. I love you so much guys. Till next time, I'm out.